Yeah, ukubwa wa Trace Awards ni wa kiwango cha aina yake sana, kwa sababu wengi wanafuatilia na watu wengi Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, macho yao yote yako Zanzibar, kwamba nini kinakwenda kutokea kwa siku ya kesho. Na tayari mastaa mbalimbali wameshaanza tayari kuwasili na tunaendelea kukusogezea update mbalimbali. Hakuna kulala, kwamba unafuatilia Bongo5 TV. Ni Brian Hilary, nazidi kukusogezea updates za hapa na pale. Lakini tayari official Armando Pablito Escobar pamoja na Samir Kakao wako kule Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea update kali kwa siku ya kesho. Lakini sisi tunapita na moja na mbili kwa sababu matukio ni mengi sana, na hapa tunaona jopo la wasanii wakiwa wako kwenye sehemu fulani wanarekodi, lakini hapa tunaona official kutokea kule nchini Nigeria, Yemi Alade akiwa anaongozana hapo, yuko anatembea peke yake kabisa, lakini anaingia kukutana na wasanii wa Kitanzania. Lakini pia katika hicho chumba au hiyo sehemu ambao wasanii wa Kitanzania wako, tunamuona official Bien, lakini pia tunamuona Harmonize, tunamuona Aba, tunamuona official Alikiba, lakini pia manager wa Harmonize AY, manager wa Harmonize huyu ni Chopa TZA, lakini pia tunamuona AY pia akiwa yuko hapo. Yemi Alade alivyoingia ameingia kwa mzuka fulani hivi, na tukaona kila mmoja ana hamu ya kumsalimia, lakini tukaona hapa anasalimiana na Harmonize. Kama unavyojua Harmonize na Yemi Alade wana historia, walisha kufanya ngoma moja, ilikuwa ni collab ya kipekee sana na ilifanya vizuri. Na hapa tunaona the way ambavyo Yemi Alade pia anasalimiana na official Alikiba, AY naye pia anasimama, Bien naye pia anashangilia. Hakika ni jambo fulani kubwa amazing sana kule Zanzibar. Moto ni mkubwa sana. Trace Award 2025 ni ya kipekee sana kwa sababu hata Diamond Platinumz pia naye anaonekana akiwa amejipanga sana na timu yake. Ni matukio mchanganyiko, vibe ni kubwa sana. Yes, ni kitu kikubwa sana kwa sababu hii ni kuonesha kwamba jinsi gani wa Afrika, wasanii wa Afrika tunapendana, lakini kwa habari tulionao ni kwamba mpaka sasa hivi tayari official Ema amewasili katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia wasanii wengine wakali kina Dibaji tayari wameshafika hapo. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV na kuacha na clip hii ikimuonyesha official Yemi Alade akiwa anaingia kwenye chumba hichi, sehemu maalum kabisa ya aina yake, ikiwa ina mitambo kadhaa. Tunaona kuna sabufa fulani hapo, lakini pia kuna mixer, MacBook Pro hapo kwa ajili ya kutengeneza vitu vya hapa na pale. Masuala ya kimuziki ni wasanii wamekutana, kwa hiyo kuna ka vibe fulani hivi amazing. Yes, okay. Yeah, ukubwa wa Trace Awards ni wa kiwango cha aina yake sana, kwa sababu wengi wanafuatilia na watu wengi Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, macho yao yote yako Zanzibar, kwamba nini kinakwenda kutokea kwa siku ya kesho. Na tayari mastaa mbalimbali wameshaanza tayari kuwasili na tunaendelea kukusogezea update mbalimbali. Hakuna kulala, kwamba unafuatilia Bongo5 TV. Ni Brian Hilary, nazidi kukusogezea updates za hapa na pale. Lakini tayari official Armando Pablito Escobar pamoja na Samir Kakao wako kule Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea update kali kwa siku ya kesho. Lakini sisi tunapita na moja na mbili kwa sababu matukio ni mengi sana, na hapa tunaona jopo la wasanii wakiwa wako kwenye sehemu fulani wanarekodi, lakini hapa tunaona official kutokea kule nchini Nigeria, Yemi Alade akiwa anaongozana hapo, yuko anatembea peke yake kabisa, lakini anaingia kukutana na wasanii wa Kitanzania. Lakini pia katika hicho chumba au hiyo sehemu ambao wasanii wa Kitanzania wako, tunamuona official Bien, lakini pia tunamuona Harmonize, tunamuona Aba, tunamuona official Alikiba, lakini pia manager wa Harmonize AY, manager wa Harmonize huyu ni Chopa TZA, lakini pia tunamuona AY pia akiwa yuko hapo. Yemi Alade alivyoingia ameingia kwa mzuka fulani hivi, na tukaona kila mmoja ana hamu ya kumsalimia, lakini tukaona hapa anasalimiana na Harmonize. Kama unavyojua Harmonize na Yemi Alade wana historia, walisha kufanya ngoma moja, ilikuwa ni collab ya kipekee sana na ilifanya vizuri. Na hapa tunaona the way ambavyo Yemi Alade pia anasalimiana na official Alikiba, AY naye pia anasimama, Bien naye pia anashangilia. Hakika ni jambo fulani kubwa amazing sana kule Zanzibar. Moto ni mkubwa sana. Trace Award 2025 ni ya kipekee sana kwa sababu hata Diamond Platinumz pia naye anaonekana akiwa amejipanga sana na timu yake. Ni matukio mchanganyiko, vibe ni kubwa sana. Yes, ni kitu kikubwa sana kwa sababu hii ni kuonesha kwamba jinsi gani wa Afrika, wasanii wa Afrika tunapendana, lakini kwa habari tulionao ni kwamba mpaka sasa hivi tayari official Ema amewasili katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia wasanii wengine wakali kina Dibaji tayari wameshafika hapo. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV na kuacha na clip hii ikimuonyesha official Yemi Alade akiwa anaingia kwenye chumba hichi, sehemu maalum kabisa ya aina yake, ikiwa ina mitambo kadhaa. Tunaona kuna sabufa fulani hapo, lakini pia kuna mixer, MacBook Pro hapo kwa ajili ya kutengeneza vitu vya hapa na pale. Masuala ya kimuziki ni wasanii wamekutana, kwa hiyo kuna ka vibe fulani hivi amazing. Yes, okay.